Mtazamaji wa Manara TV hapa nimekutana na Mchome Mapovu kama kawaida. Mechi za Yanga ye yupo siku zote. Kwanza Mchome, mambo?
Bana, mambo vizuri, nashukuru Mungu. Nimeloa, magoli yamenikausha.
Umeelewa lakini magoli?
Yamenikausha. Yaani unajua Yanga anavyocheza, kama mtu kweli unapenda mpira mzuri, huwezi kushindwa kuja kuangalia. No matter kuna hali ya hewa gani. Mvua, jua, moto, baridi, vumbi, lazima ningekuwepo. Unajua kipindi mvua inanyesha na magoli yanapigwa, yaani hisi kama mvua inanitekenya hivi nishangilie.
Yaani usikii kabisa kama unaroana.
Yaani huwezi kusikia mvua wakati unaitazama Yanga iko uwanjani. Na niwapongeze sana hii timu, inatusaidia kututengeneza mioyo. Mashabiki wengi wanafurahi, mashabiki wengi amani imerudi kwenye nyumba, kwa sababu mwanaume akitoka hapo uwanjani Yanga kashinda, akienda nyumbani burudani. Kwa hiyo Yanga inaendelea kutengeneza furaha ya mioyo ya watu wengi, na mimi ni mmoja wapo. Ndio maana mechi za Yanga unanikuta.
Okay, bwana, leo tumeona Stephane Aziz Ki amekosa penalty kwa mara nyingine tena, si mara moja kukosa. Labda unazungumziaje hili?
Kiwango cha Aziz Ki kwa mimi ninavyoangalia, naona kiwango chake kinazidi kuimarika, kwa sababu amekosa penati lakini ka assist. Kakosa penati kaendelea kutengeneza mashambulizi. Amekuwa ni kiungo mwenye mchango mkubwa sana kwenye timu ya Yanga. Kukosa penati ni jambo la kawaida. Kwanza Yanga hawana historia ya kufunga penati. Mara, mara nyingi washakosa fainali kwa penati, wametolewa klabu bingwa kwa penati. This time tena hapa amekosa penati, kwa ni kitu cha kawaida. Yaani Yanga kukosa penati afu ameshinda goli 4, unalalamika kwa kipi? Kikubwa ni alama 3 na magoli ya kutosha. This time wanaongoza ligi. Sisi kesho ndo kazi yetu sasa kumshusha pale. Na kama unavyojua Yanga akikaa juu hamna wa kumtoa, hamna wa kumtoa, yeah.
Labda unadhani kesho Simba utakuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya Tabora United kule Tabora?
Mchezo utakuwa ni ule ule wa malalamiko mengi, lawama nyingi. Yaani kesho hamna kitakachobadilika kwa sababu marefali ni wale wale wanaochezesha mechi za timu yangu. Marefali ni wale wale, hawabadilishwi. Amina Kyando raundi ya kwanza akachezesha na raundi ya pili anachezesha. Kwa hiyo tuombe tu Mungu Tabora waamke vibaya tupate matokeo. Unajua Simba akishinda mimi nafurahi kwa sababu akifungwa anaumia, na ndio maana naongea kwa jazba. Kwa hiyo mimi natamani angalau kesho refa asimamie sheria 17 tupate matokeo ya kihalali kama leo. Hakuna mchezaji wa Kagera Sugar utaenda kumfanyia interview alalamike wala mlaumu refa, kwa sababu penalti wamepata za halali, magoli wamefungwa ya halali. Lakini kesho baada ya dakika 90 ukimfuata mchezaji wa Dodoma, nani Tabora, ukimfuata msemaji wa Tabora, malalamiko gunia zima. Costa mani hicho kitu kesho kitokee. Natamani Amina Kyando asimamie sheria za mpira ili tuone msimu ujao dirisha kubwa la usajili tunaanzia wapi.
Okay, sawa. Kimataifa sasa hivi tunawakilishwa na Simba peke yake. Yanga wameshatolewa kabisa. Labda unazungumziaje juu ya hilo?
Ni michuano midogo sana. Shirikisho ni michuano ya kanuni. Yaani shirikisho ukiangalia maana halisi ya shirikisho ni kukusanya watu washirikiane kucheza. Mimi kwangu mimi ni michuano midogo sana. Yaani mimi kwa level yangu nilofika, mechi zile waga siangalii kwa sababu Yanga katoka klabu bingwa tayari, naweza nikasema kwamba mashindano Tanzania yameisha, waliobaki ni sisi, lakini sehemu tuliopo ni ndogo. Kwa hiyo nadhani tunaendelea kujitafuta. Msimu ujao turudi klabu bingwa nitakuwa nao, lakini shirikisho hapana, siangalie.
Kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli leo nakizungumzia, na yeye ndo ametajwa kama mchezaji bora.
Maxi Mpia Nzengeli bana, nadhani majeraha ndo alikuwa anamchelewesha, lakini since kasajiliwa Yanga alikuwa ni kiungo mzuri. Msimu wa mwaka jana kafunga goli nyingi, ka assist. Msimu huu majeraha ndo alikuwa anamchelewesha. Kwa I believe kadri atavyozidi kuimarika mambo yataendelea kuwa mazuri kwa upande wake. Na si unajua Maxi mkataba una ishaisha. Wachezaji wengi mikataba ikiwa mwishoni waga wanaoneshaga kiwango ambacho huwezi kukitegemea. Na ukiangalia kiwango cha Maxi hakidipendi na mkataba. Performance yake sisi anasajiliwa hadi this time, na nimesikia anahusishwa na timu yangu. Kwa hiyo ni jambo zuri kama tutampata Maxi, ni mchezaji mkubwa sana.
Kennedy Musonda leo naye kafunga.
Anawagaaga wananchi.
Anawagaga.
Anawaaga.
Ina maana kwamba
Yaani mi Kennedy Musonda msimu ujao akibaki kwenye timu ya Yanga, sidhani. Kwanza haiwezekani. Haiwezekani.
kwa nini haiwezekani?
Haiwezekani. Hamna, sioni nafasi yake. Unajua mchezaji ni yule anayepata good time uwanjani. Ukiona mchezaji anaingia sabu tena kwenye baadhi ya mechi, ina maana kinachosubiriwa ni mkataba wake tu uishe, Watafute mbadala wake. Na mimi kama mimi Mchome, Kennedy Musonda haina uchezaji wake, sioni nafasi yake Yanga. Kwa hiyo maana nadhani msimu ujao simuone. Atawasaidia saidia hapa magoli, kuchangia changia nani hadi mwisho wa msimu nadhani wanaachana naye.
Okay. Bwana Mchome, shukrani sana.
Pamoja sana.
Huyo ni Mchome Mapovu, shabiki wa Simba, lakini pia yeye ana mapenzi na Young Africans na kaongea mengi. Bado tuko hapa, lakini endelea kutufuatilia. Hii ni Manara TV.